Tu niungane na mkazi wa eneo hili ama mtaa huu wa Majengo tuweze kusema naye kuhusiana na swala hili la mvua. Unapoangalia hali ilivyo, je, pengine tuelezee masitikiko yako ama tupe tu maoni yako, kauli yako kuhusiana na mafuriko ambayo yameathiri shughuli nyingi katika kaunti ya Mombasa.
Mimi kwa majina ninaitwa Mzee Kalama, ni driver kutoka Pride Industries. Na kwa masikitiko ni kwamba hata mimi ni driver, nimekuja na gari na nikapata driver mwenzangu ameingia kwa huo mtaro hapo mpaka akafanya kutolewa na forklift. Ninaomba viongozi wetu wa pwani ama wa eneo hili la Mvita, tafadhali mtutengezee barabara, manake imekuwa sasa hii ni shida, na tunasikitika kama sisi madereva ama hata wananchi wenyewe kutembea na miguu pia huwa ni shida. Asanteni, namuomba murekebishe hizi barabara, at least mji wetu pia ukuwe mzuri. Naomba sana mbunge wetu wa Mvita Mheshimiwa Abdul Swamad Sharif Nasir, tafadhali utuangalie kwa vizuri ndugu yangu, manake sasa imekuwa ni shida kubwa wakati
Na tunapoangalia mafuriko ya kijama yakitapakaa katika kila maeneo, kuna athari pia za vile vile magonjwa tofauti. Je, umeweza kusikia visa ama kisa kimoja au mambo mawili matatu yametokana na ama maradhi ambayo yamesababishwa na maji taka ama mafuriko?
yenyewe mambo kama haya husababisha magonjwa tofauti tofauti, kwa sababu hata saa hii kuna kama mrukuto kama wa kipindupindu, wakati mwingine unaona watu wanakuwa hali ya shida. Kwa hivyo ninaomba serikali iangalie tafadhali.
Sasa asante. Naam, kauli yake hiyo. Na vile vile Kaltun, ni kwamba tunapozungumzia suala la msongamano wa gari, kumbuka kwamba tatizo kubwa ambalo kwa kila mara nimesikia wakazi wa Mombasa wakilalamikia na hata kutoka kaunti zingine wanaposafiri kufika mji huu wa Mombasa, kuna sehemu ya barabara kutoka eneo ambalo linaitwa Spoti na kuelekea hadi Kisimani, maeneo ya Lights. Kuna sehemu ambayo barabara imechimbika pakubwa sana na ni sehemu ambayo inachangia sana wasafiri kupoteza muda mkubwa kutokana na msongamano wa magari, na hali hiyo inazidi kuwa mbaya zaidi hasa wakati kama huu kunaponyesha, kwani hata wale madereva hawana budi ila tu kuweza kukaa kwenye msongamano huo, kwa sababu hawana sehemu nyingine ya kuepea, kwa sababu hata wenyewe ni vigumu kuweza kuangalia ama kutambua barabara umefikia wapi, kwa sababu ya maji ambayo yamejaa yametapakaa juu ya barabara kiwango cha kuweza hata kuziba ama kuweza kufunika sehemu ambazo dereva anaweza kuangalia. Na ni suala ambalo pengine natumai kwamba viongozi katika kaunti hii na hata wadau tofauti wana mbinu ama wanaangalia na tuamini kwamba wataweza kuweka mikakati ya kuweza kustahimili hali na kuweza kuwasaidia wakazi wa kaunti hii ya Mombasa. Na kumbuka kwamba tu kuna mitaa ambayo natumai hali ni mbaya zaidi, na tutaweza kuzuru maeneo hayo ili kuweza kuwapasha watazamaji wetu hali ilivyo. Lakini kuna naarifiwa kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo hata vile nyumba zimeweza ama kuingiwa na maji, na baadhi ya watu katika sehemu moja wamelazimika kuweza kutafuta makao mbadala ili kuweza kujiopoa kutoka kwa hali hii.